Kongamano la fursa kwa vijana wanafunzi wa Kiislamu limetajwa kuwa na jukwaa muhimu la kuhamasisha maendeleo ya kiuchumi na kielimu miongoni mwa vijana kutokana na vijana wengi kukabiliwa na changamoto ya kiuchumi na kimaadili. Tupate taarifa kamili.
Kongamano hilo lililolenga kuwapasha vijana fursa za kujifunza na fursa za kujikwamua kiuchumi na kitaaluma limewaleta pamoja washiriki kutoka mikoa mbalimbali nchini, ambao vijana wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali, mipango ya maendeleo ya kibinafsi na mbinu za kukabiliana na changamoto za kimaisha. Kongamano hilo la fursa kwa vijana na wanafunzi wa Kiislamu limeandaliwa na Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania kwa kushirikiana na Jumuiya ya Wanataaluma ya Kiislamu Tanzania TAMPO jijini Dar es Salaam.
Namna za kutengeneza mitaji, njia mbalimbali za kuweza kutengeneza mitaji katika fursa za ajira ambazo watakuwa wamezitengeneza, lakini mwisho tutawaelekeza ni namna gani ya kufanya ili waweze kuingia katika ajira rasmi ambayo tunafahamu kwa kweli ni chache. Kwa ujumla tumewaalika vijana wapatao 500 kutoka mikoa mbalimbali ya hapa nchini.
Kupitia kongamano hilo, vijana wamenufaika na maudhui yaliyoandaliwa kwa vijana hao ambayo yatakuwa ni chachu katika kujikwamua kiuchumi kutokana na vijana wengi kukabiliwa na changamoto ya kiuchumi na kimaadili.
Na nikawahimiza vijana katika kongamano la leo kwamba usione kwamba wewe una degree, kwa hiyo utakwendaje VETA, utakuwa wewe hujitambui, kwa sababu hapa changamoto tunazungumzia ni vijana wahitimu wa vyuo vikuu kushindwa kujiajiri au kuajiriwa, na moja ya sababu hawana ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo ukienda VETA utaongezea yale maarifa yako, utakuwa na ujuzi na utaweza ukajiajiri au ukaajiriwa.
Aidha, kongamano hilo limeonyesha umuhimu wa kuwekeza katika elimu na mafunzo mbalimbali kwa vijana ili kuwawezesha kuchangia kikamilifu katika uchumi wa taifa na jamii ya Kiislamu kwa ujumla.
Tumehusiwa baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya pale ambapo tunapokuwa chuoni. Miongoni mwa mambo kama hayo ni kuchagua marafiki ambao watakuwa na mwenendo mzuri, kupanga ratiba za kujisomea, na ni vitu ambavyo watu wengi wanapokuwa chuoni huwa wanajisahau katika vitu kama hivyo.
Nimetoka na mambo matatu ambayo yatakayonisaidia katika safari yangu ya masomo. Jambo la kwanza ni kuipanga ratiba yangu katika masomo. Jambo la pili ni kuchagua marafiki ambao nitapambana nao katika masomo yangu, na jambo la tatu kujishughulisha na kujitolea katika fani au kozi ambayo ninaipambania katika maisha yangu.
Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.